Mvulana aliyewaua wenzake 8 pamoja na mlinzi wa usalama katika shule nchini Serbia alipanga shambulio kwa wiki kadhaa na alikuwa na orodha ya kuua kulingana na polisi. Mvulana huyo mwenye umri wa miaka 13 alikamatwa kufuatia shambulio hilo lililotokea Jumatano asubuhi katika shule ya msingi ya Vladislav Ribnikar iliyopo katikati mwa mji mkuu Belgrade. Watoto wengine wa shule 6 na mwalimu walijeruhiwa katika ufyatuaji huo wa risasi. Sababu ya shambulio hilo bado inachunguzwa, imesema polisi. Maafisa wa polisi waliovalia fulana za kijani na risasi walizingira eneo linalozunguka shule iliyopo katikati ya makazi ya watu ya Vlakal muda mfupi baada ya saa 2:40. Mshukiwa anadaiwa kuwa alitumia bunduki ya baba yake ambayo ni mali halali na ikiwa na vibali vya kisheria. Inasemekana aliwahi kwenda na baba yake katika mchezo wa kufyatua risasi kwa kulenga shabaha kabla ya kutekeleza mauaji hayo. Mama yake mvulana huyo amekamatwa pia. Hii ni Nia Media kwa habari za kitaifa na kimataifa. Ni Nia Media tena na tena. Vile vile unaweza kusubscribe channel zetu zilizopo YouTube bila kusahau follow, comment, kushare na kulike katika peji zetu zilizopo katika mitandao ya kijamii.